Na mshindi wa nne ni Aisha Abdallah Salim kutoka Zanzibar.
المركز الثالث سندس سعيد محمد من الأردن.
Mshindi wa tatu ni kijana Sudes Said Muhammad kutoka Jordan.
المركز الثاني نورة محمد أحمد من الولايات المتحدة الأمريكية.
Mshindi wa pili ni kijana Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani, amepata alama 96.5. Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani.
أما المركز الأول فقد كان من نصيب المتسابقة من دولة الجزائر أمينة يخلف.
Mshindi wa kwanza katika mashindano yetu ya leo ni kijana Amina Yakhlaf kutoka Algeria aliyepata alama 96.6. Amina Yakhlaf kutoka Algeria, alama 96.6. Wajazakumullahu khair wal afwa minkum.
Kumbusha zoezi la ugawaji zawadi liongozwa na Mheshimiwa Rais akisindikizwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na Katibu Mkuu wa Rabita na Mama Shamim Khan. Kwa hiyo wale wengine ambao hakuwataja katika listi hii tunaweza kusogea tu kwa ajili ya kuwapa nafasi wazee wetu hawa, kwa sababu ya eneo letu na kwa sababu ya utaratibu ambao tunaelekezwa na watu wa itifaki, basi ni vyema tukalifuata hili, na tunawashukuru sana na tunaomba radhi. Asanteni. Na viongozi wote ambao wameshuka katika waheshimiwa mawaziri, mabalozi na viongozi wengine walioambatana na msafara huu, tutakuwa na moja mara tu baada ya zoezi la ugawaji wa zawadi. Kutakuwa na picha maalumu ya viongozi ikiwa ni miongoni mwa picha zitakazopigwa baada ya zoezi la ugawaji wa zawadi. Tangazo jingine muhimu, wakati tukimwaga Mheshimiwa Rais, tutabaki kwa ajili ya zoezi la ugawaji zawadi zilizobaki. Tuna pikipiki 5, tuna bajaji 5 ambazo hizi pia zinabidi zipatikane washindi, lakini pia ambao hawa wanashughulika na kusafirisha mahujaji na umra wametoa zawadi ya tiketi 2 za umra kwa washiriki wawili wa Kitanzania aliyowakilisha Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kuomba wakabidhi watoto wako hawa zawadi. Mshindi wa 5 ni mwenyeji Mtanzania ambaye ametutoa kimasomaso, Sumaiya Shuaib Othman ambaye amepata alama 93.10. Sumaiya, sogea kwa mama yetu kwa ajili ya kupokea zawadi. Takbir! Mashaallah.
Mheshimiwa Rais, nikumbushe kwamba pamoja na zawadi hiyo ya hundi ya fedha, lakini pia ana tiketi ya Umra, atakwenda Umra ikiwa ni zawadi kutoka taasisi ya Ibn Battuta. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Hii ni tangazo na zawadi pia mama atakuwa Anayetokea Zanzibar, Aisha Abdallah Salim, mshindi wa nne kutoka Zanzibar akiwa na alama 93.30. Mama picha kama ataweza akamkabidhi pamoja na mgeni wetu kwa vizuri. Kuna kalikasi pale. Bado kidogo. Bado kidogo. Mshindi wa tatu kutoka Jordan, Sundus Said Muhammad ambaye amepata alama 96.2. Sundus Said Muhammad kutoka Jordan 96.2. Sogea. Sogea. Sogea, sogea. Sawa. Mshindi wa pili kutoka nchini Marekani, Nura Muhammad Ahmad. Nura Muhammad Ahmad kutoka Marekani akiwa na alama 96.5. Na mshindi wa kwanza wa mashindano haya ya kwanza anatokea nchini Algeria, Amina Mkhallaf ambaye anatoka Algeria akiwa amejikusanyia jumla ya alama 96.6. Kutoka Algeria ni mshindi wa mashindano haya. Huwa baada kile يروح في المنتصف على التصوير. Washindi watano, niombe kamati ya washiriki wawalete washindi watano wote kwa ajili ya picha ya pamoja na Mheshimiwa Rais na meza kuu. Lakini pia waandaliwe washiriki wote waliobaki. Kutakuwa na picha ya pamoja washiriki wote 11 walioshindana. Washindi watano, na naomba washiriki sita waliobaki wasogee kwa ajili ya kuongezeka katika picha. Haraka haraka wajiandae pia jopo la majaji. كل المشاركات اللواتي شاركنا اليوم يأتي لصورة تذكارية مع فخامة الرئيسة ومع معالي الشيخ وسماحة المفتي. Niombe washiriki wafanye haraka haraka na niombe majaji wajiandae. Mara tu baada ya picha hii wataingia majaji, na picha ya mwisho ni wageni, baadhi ya wageni waliokuwa jukwaa kuu ambao tuko nao hapa chini, hii ikiwa ni picha ya mwisho kwa siku ya leo.
Washiriki ni hawa tu au na wale walioshinda?
Pia na walioshinda wote 11.
Waambie sasa wote.
Picha hii itajumuisha washiriki pamoja na wale watano walioshinda awali.
Rais, Mama Shamim mwenzi zake aliwahi kushiriki mashindano kama haya na akashinda mashindano ya juzuu 3. Asante sana washiriki, shukran lilmusharikat ala'izzat. الآن صورة مع لجنة التحكيم الموقرة، صورة مع لجنة التحكيم. Mheshimiwa, sasa ni picha na jopo la majaji ambao wanatoka nchi tofauti. Asanteni washiriki, shukran lakum jazakum. Asanteni sana, shukran li lajnati التحكيم. والصورة الأخيرة لضيوفنا الأعزاء، ضيوفنا الأعزاء الموجودين معنا في المنصة.
Hajapiga bado, hajapiga, wana balance kwanza, wana balance.
نعم dada Sharifa.
Balozi wa Saudia anataka kupiga picha maambasada wa tano.
Kabla Mheshimiwa Rais huyu akiwa maambasada watano ambao wako hapa.
Ndio. Yes. Wanakuja yule ndo ameenda kuwaita.
Asante sana jopo la majaji. Sasa hivi wageni wetu waliobaki, Sheikh Badar, Sheikh Arif, naomba msogee kwa ajili ya picha hii. Mstahiki Meya, picha moja maalum kabisa ya Mheshimiwa Rais na Samahatul Mufti. Wanaingia picha hii. Picha moja nzuri kabisa ya Mheshimiwa Rais na mamufti wetu, miongoni mwa picha bora kabisa katika siku ya leo. Na sasa hivi ni picha na wageni wetu, waheshimiwa mawaziri, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa viwanda, lakini pia wageni wetu mbalimbali ambao tuko nao hapa juu. Karibuni. Na kisha tutakuwa na picha ya mwisho ya waheshimiwa mabalozi ambayo hii ndio itatufungia. Wageni wetu mliobaki, karibuni kwa ajili ya picha. Sheikh Arif, Sheikh Badar. Kiwango nazeeka vibaya. Beji nazeeka vibaya, beji nazeeka vibaya. Mimi nilipewa nne, lakini DCO nani DPC ndio kanielekeza. Hii ya mwisho ya mabalozi. Shukran, asante sana waheshimiwa mabalozi, ashabi saada sufara, sura al-akhira.
Ambassadors, only ambassadors, the rest wapishe.
Sawa, hiyo anamaliza.
Haya, sawa, lakini ambassadors tu, omba mabalozi tu ndio wasimame hapa.
Sawa.
Ambassadors.
Nafikiri ya wale wageni ilikuwa walikuja nusu kwa sababu hakutosha.
Sasa ndo mabalozi, tuhitaji mabalozi.
Sawa sawa. Naomba picha ya mwisho tuache mabalozi tu. Asura al-akhira li ashabi saada sufara, wa hadha yakun as-sura al-akhira fi al-yawm insha Allah. Sijapata picha rafiki yangu. Sijapata picha. Sheikh, tunapokea maelekezo kutoka kwa wazee.
Ambassadors only without the only the ambassadors.
Tunakumbusha tena ni picha ya Mheshimiwa Rais na mabalozi tu, mabalozi tu. Tunaomba wengine ambao wasiokuwa mabalozi tumwachie Mheshimiwa Rais.
السفراء ممكن نجعل فخامة الرئيس في الوسط، في الوسط. نعم. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na baada ya shughuli hii umma wa Tanzania uko tayari kwa ajili ya kukuruhusu kuendelea na majukumu mengine ya kujenga nchi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tunaendelea sasa tunahitaji TV Imani kwamba ilishiriki sana kwenye zoezi letu la Qur'an.
Wakati tunamwaga Mheshimiwa Rais, niwakumbushe tena kubaki kama tulivyo. Kuna zawadi ambazo zitatolewa, kuna takrimu kwa wale wasomaji wakubwa waliokuja, lakini halikadhalika niwatangazie kwamba shughuli hii imefana kwa mchango mkubwa pia wa TV Imaan na Radio Imaan ambao walitangaza shughuli hii kwa nguvu sana. Tunashukuru sana Radio na TV Imaan. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum.
Jamani, tuliohudhuria tusiondoke, tusiondoke. Zawadi bado hazijaisha, lazima zote zitoke. Zawadi ni zetu, tubaki uwanjani.